Wanajenganga manyumba. So ni contractor ama It's a company, ni kampuni kubwa.
Eh, contractor.
Watu wengi sana maclient wake wako hapo, najua atacomment hapo chini. Anajenganga manyumba, maybe uko na budget fulani unataka nyumba. Ukiingia pale YouTube yake, Isaac Insights, ukisearch pale utaona manyumba zenye amejenga na uwanga anapeleka step by step. Like kama foundation anakuambia hii foundation imekula pesa fulani, mawe imekuja hivi, venye ina grow hivyo mpaka roofing mpaka nyumba iishe yote, alafu anakupigia total anakuambia ili, yani unaona the process through the video venye inafanyika na kona, na bro unatembea bwana, mara wewe ndio huyo Kitale kidogo kidogo, unachapa kazi kidogo kidogo Meru, kidogo kidogo Machakos, Kitui.
Tunafanya kazi. Hata jana nimekuwa Kajiado, nikakuwa Thika. Watu wa Kajiado wataniona very soon, watu wa Thika. Najua watu wa Kajiado, I think in 2 days time tutakuwa huko.
Dis-moi où es-tu caché, ça doit.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu, karibu niseme kawaida yetu watu wapatane wapendane, juu watu wakiona Sentava wanaonanga lazima watu wapendane ama namna gani? Actually niko hapa na mama bro, so tumekuwa hizi side za Doni kama tunachapa ile shughuli yetu, but alikuwa around anasema atugotee na pia yeye ni YouTuber actually, anakuanga YouTube, so I felt like ni vizuri pia ako na mazuri pia tuone rada ni gani. So bro, ni aje?
Poa sana.
Uko fine?
Ko salama.
Ehe.
Ehe. Mimi kwangu napenda kizungu, huwa nasema what's up good people, welcome back to my YouTube channel. Maybe someone has seen me somewhere. Mimi naitwa Isaac Insights. Tunafanya mambo ya ujenzi. Tuko na YouTube channel. Ukienda pale YouTube uangalie tu Isaac Insights. Tunajaribu kuwasaidia watu pande tofauti tofauti wapate kukuwa na mjengo pale nyumbani. We are encouraging people that hakuna kitu kizuri kama kuwa na nyumbani. Venye wewe unatafuta watu wapendane, wapatane, waoane, na sisi tunasema mkishaoana
Kuna place ya kuishi ndo hii, place ya kulala.
Eh, kuna kuishi. Yes.
Sasa ile part tunasemanga wapendane waoane wajaze dunia. Sasa dunia inajaziwa huko.
Eh.
Eh?
So sisi huwa tuna encourage watu, maybe you are here in Kenya, you are abroad, we are working with everyone on board, but you will find that most ya our clients wanakuanga abroad kwa sababu tunafanya mjengo kwa YouTube so that mtu anaweza angalia aone hii nyumba ya mtu fulani ameijenga aje na imechukua pesa ngapi, so that ikuwe wazi, isikuwe ni kama tunafanya kitu ingine tofauti yenye mtu atasema ai, nilitumana pesa na what I got ni tofauti.
Ni tofauti.
So huwa tunasema watu wa Sentava Show, ukienda pale Isaac Insights utapata mazuri huko, na pia watu wa Isaac Insights, kwa sababu najua kuna watu wako huku na wako kule, mimi naomba wakuje wa subscribe kwa Sentava Show.
Kwa Sentava Show.
Yes.
So guys,
Na kama mtu hana mtu tu, afanye tu what is necessary. Najua namba yako inakuanga pale.
Inakuanga pale. So guys, Isaac Insight, maybe kuna mtu maybe amesikiza maongezi na anajua tunaongelea nini. Isaac Insights wanajenganga manyumba. So ni contractor.
Eh, contractor.
It's a company, ni kampuni kubwa. Watu wengi sana maclient wake wako hapo, najua atacomment hapo chini. Anajenganga manyumba, maybe uko na budget fulani unataka nyumba. Ukiingia pale YouTube yake, Isaac Insights, ukisearch pale utaona manyumba zenye amejenga na uwanga anapeleka step by step. Like kama foundation anakuambia hii foundation imekula pesa fulani, mawe imekuja hivi, venye ina grow hivyo mpaka roofing mpaka nyumba iishe yote, alafu anakupigia total anakuambia ili, yani unaona the process through the video venye inafanyika na kona, na bro unatembea bwana, mara wewe ndio huyo Kitale kidogo kidogo, unachapa kazi kidogo kidogo Meru, kidogo kidogo Machakos, Kitui.
Tunafanya kazi. Hata jana nimekuwa Kajiado, nikakuwa Thika. Watu wa Kajiado wataniona very soon, watu wa Thika. Najua watu wa Kajiado, I think in 2 days time tutakuwa huko. Watu wa Thika tutakuwa from Saturday. Kuna wale watu wangu wako Samburu saa hii. So tunafanya kazi kila mahali.
Mtu anataka kujenga nyumba two bedroom. Mambo na material kila kitu wewe ndio unaorganize ama mna organize na huyo nani?
Sisi number one huwa tunataka kusaidia watu. Number one, ukitaka kujenga nyumba yako, mimi watu wangu wanawaambia wewe usimamie kununua material, mimi unilipe tu labor, so that pia uone ile cost venye inakuja, kwa sababu cost ya construction inakuwa na vitu mingi, ina depend na vitu mingi zenye, for example, nitasema hapa mtu anataka kujenga Three bedroom house. Most likely huwa tunatumia three bedroom house kwa sababu as you understand, three bedroom house ni family house, si ndio? So mtu akitaka kujenga three bedroom house, mimi huwa namwambia kama ni permanent house na ni standard three bedroom house, it will cost you a total of 4.5 million. However, hakuna mtu, watu wenye tunajengea wote mwenye anakuanga na 4.5 million kwa mkono hivi. Ukiwa tuna 1 million, let's say you have 1 million, utajenga nyumba yako, utoe foundation, uweke wall plate. Tena uende utafute ile pesa ingine like roofing, most likely inachukua 600,000. Uende uitafute, ununue hizo vitu, tena ufanye roofing. Kwa sababu safari ya kujenga ni, mtu akiwa anafikiria kujenga, inakuanga safari, si kitu mtu ataamka leo akwambie ati nataka kujenga hii nyumba na iishe hiyo siku.
Hiyo siku.
So mtu akiwa hapa na ako na 800,000, akikuja tukikaa chini, hiyo pesa ni yake, na sisi hata tupatie hiyo pesa. Uko na 800,000, uko na 1 million Kenya shillings, sisi tunakuambia tutatoa nyumba yako from tutakaa chini, number one tuangalie ground yako inakaa aje, kwa sababu nikisema 1 million ni average tu. Kuna wale watu wanajenga nyumba 3 bedroom imefika wall plate na 650, kwa sababu mtu anaishi karibu na mawe, tuseme Ndarugu, mawe ananunua cheap. Mwingine anaishi karibu na mchanga ananunua cheap. Watu wa Nairobi wanajua simiti inauzwa around 700, 750. Watu wa Western inauzwa 850. Watu wa niko Samburu saa hii inauzwa 850, inauzwa 900 Samburu. So unaona sasa cost ya nyumba ina depend pia unajenga wapi na nini inaendelea huko and the
Yani the surrounding, the environment.
The environment, type of soil.
Maybe tuseme, Ni kama tu unataka mahindi, unaenda place yenye mahindi sasa, mahindi kama ni mingi hiyo area, obviously the Cost itakuwa cheaper.
Inakuwa cheaper.
Na kama haiko, the cost inakuwa juu.
Yes. So safari ya kujenga ina involve vitu mingi zenye ukienda uangalie Isaac Insights tunazieleza zote so that as you plan to do your home unapata ile knowledge, unaanza kujua kumbe mimi naweza kuwa hivi. Tumejenga karibu kila mahali Kenya. Inamaanisha ukienda kwa channel yangu na usearch area fulani, obvious utapata tumejenga huku na hiyo nyumba ilikuwa ina cost hivi na material zina cost hivi most likely. So unapata zinakuwa na that range. So sisi tuna advise watu wa Sentava Show, mkipatanishwa mnaweza vuka huku na watu wa Isaac Insights. Tuko na vijana wetu pale wako ng'ambo, wanajipanga kujenga nyumbani.
Na hawana mtu.
E, na una mtu, si hapa ndio unakuja unapata mtu, na unajenga na Mtu anapatikana anakaa pale akingojea wewe.
Unakuja unapata mtu unavuka.
So wasikose kusubscribe, wale wa kulike.
Sasa tuseme mtu ako na budget fulani, maybe anataka kuconsult, anakupata wapi? So tunataka kama kuna namba utusomee namba vizuri, alafu kama anaweza juu tushajua YouTube, ukienda pale YouTube Isaac Insights wako pale, mavideo ni mingi sana by then na zina trend.
Sasa namba yangu inakuanga wazi, 07 90 93 28 78. Hiyo inakuanga open kwa sababu niko na watu Kenya mzima. Mimi huwa sifiche namba. So tunaweka pale, ukienda YouTube utaona kazi zetu, na mimi nita encourage mtu kwanza enda YouTube ona kazi zetu venye tunazifanya zote, then from there kuja piga hiyo namba 07 90 93 28 78 so that ukinipigia kuna kitu umeona mahali na imekupendeza, tunajua tunaanza kuongelea wapi, alafu mambo yako inakuwa sawa. Na hiyo channel Isaac Insights ni kama inakuanga na replica, sijui tutaonyesha aje hii.
Oh, kuna mtu alifungua ingine?
Eh, unapatanga, I think unaweza enda tu hapo uwazoomie, wanaweza ona, waone hiyo.
Kuna hii ya 37 37K subscribers, eh? I don't know, acha nione kama inaonekana. Kuna hii, ndo hiyo iko na si inaonekana, ndo hiyo. Wengi sana. So guys, maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.